News.
Kaunti ya Samburu ni miongoni mwa kaunti zinazoongoza kwa idadi ya mimba za mapema nchini. Hali hii ikiwa ama ikichangiwa zaidi na mila potovu kama vile ukeketaji na dhana kwamba mtoto wa kike ni chanzo cha mali kwa familia. Hata hivyo, juhudi zinaendelezwa na mashirika mbalimbali kubadili mkondo wa mambo katika kaunti hiyo. Mojawapo ya mashirika hayo ni shirika la Pastoralist Child Foundation ambalo linaendelea kuwapa mafunzo wanafunzi katika shule 30 za msingi na 5 za upili Samburu Mashariki, na vilevile kuwapa sodo wanafunzi wa kike katika shule 100 eneo hilo. Mkurugenzi wa shirika hilo Samuel Leadismo alisema kwamba ni muhimu kuwapa mafunzo wasichana na pia wavulana kuhusiana na masuala ya ndoa.
We are here to empower both girls and boys on teen pregnancies issues, female genital mutilation, child marriage, self-awareness, and importance of education. We have been going around Samburu East and we have distributed many dignity kits to more than 30 primary school and 5 high school. And we are still continuing to make sure as we distribute dignity kits, we are also taking opportunity to empower both boys and girls on menstrual hygiene.
This one is a pastoral community. Actually, one of the major problem is the issue to do with the building, Moranism, a situation whereby most of our girls drop in school, going after bedded by the Morans.
Gender-based violence, poverty. Those are things that are hindering especially girl child to be present in the school, and even some of them dropping out completely, and many of them not meeting their dreams, like completing their education. So we have a number of things that are making them not to succeed in life.
Mentorship ya leo ambayo tumekuwa nayo, ambayo tumeletewa na marafiki wetu the Pastoral Child Foundation together with FG, and FGM in Men and again UNICEF. Nafikiri ni kitu muhimu sana katika maisha ya wanafunzi na katika maisha yetu sisi tukiwa jamii, kwa sababu FGM ni jambo ambalo imeishi katika jamii hii na ni nia yetu kuu hapa maybe kuwa katika kiwango ya walimu ni kuhakikisha kwamba tumefunza hawa wanafunzi ili waweze kuepukana